Na wakazi wa mtaa Mlango Kubwa jijini Nairobi wameghadhabishwa na shambulizi la majambazi walioacha baadhi yao na majeraha. Kwa taarifa hii na nyingine kwa kina ni kwenye mseto wa magatuzi.
Wakazi hao wanasema kiini cha shambulizi hilo ni mzozo wa umiliki wa shamba baina yao na kanisa moja lililoko katika eneo hilo. Wanadai wasimamizi wa kanisa hilo waliwapatia kibarua majambazi hao cha kuweka ua kwenye shamba hilo lililotengewa ujenzi wa hospitali kabla ya mtafaruku kuzuka.
Initially ilikuwa imepangiwa pakuwe soko na clinic, but ile kitu tunashangaa saa hii imekuja ikawa ni mali ya mtu binafsi.
Naye gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana ametoa hakikisho kwamba usalama utadumishwa wakati wa kongamano la kilimo, biashara na uchumi wa majini lililoandaliwa mjini Hola.
We are looking at exploring opportunities within the blue economy. We had previously profiled ourselves as giants in the region. I know the region profiles itself within the nation.
Haya yanawadia wakati serikali ya kaunti ya Bomet hatimaye ikiafikiana na kutia sahihi mkataba wa maelewano na kampuni kubwa za uzalishaji majani chai kufuatia mkutano na wawakilishi wa chama cha wakulima wa zao hilo. Gavana wa kaunti hiyo Hillary Barchok alisema hatua hiyo itaongeza kipato kutoka kwa kampuni hizo.
They have presented the statistics, how they are performing as an industry, and you really appreciate the challenges that they are facing. So we want them to remain in business. We want also to remain in business.
Mwishowe, chama cha wanahabari kimeandaa mafunzo kwa wanahabari 70 kuhusu mbinu za kukabiliana na habari za kupotosha mitandaoni. Wanahabari hao watajifunza kuhusu masuala ya kiuchumi, kisiasa, mazingira, kijamii na mengineo yanayochapishwa mitandaoni.
Our project, which is supported by Deutsche Welle Academy, which is a German organization, is capacity building rural correspondents or journalists across the country.